La kwanza, kama walivyosema walionitangulia, matokeo tunayoyaona haya ni matokeo ya mahusiano mazuri kati ya serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Marekani, ambayo wameona Dr. Samia kazi nzuri anayoifanya kwenye sekta ya afya, wakaona kuna haja ya kuunga mkono jitihada hizo kwa kuwezesha upatikanaji wa usafiri. Leo tunapokea pikipiki 50. Miezi michache iliyopita tulipokea pikipiki 62. Tunakwenda kuwa na pikipiki zaidi ya 112 ambazo zitaenda kuwahudumia wananchi wetu walioko vijijini. Matarajio yetu ni kwamba wataalamu wetu wataenda kutunza vyombo hivi, lakini vile vile tutaenda kufanya kazi ambayo imekusudiwa katika swala zima la kuwahudumia Watanzania. Lakini vile vile tumefarijika kuona kwamba wametugawia vifaa vya kisasa vya matibabu ya saratani ya uzazi ambao mama zetu wanapata shida kubwa. Kwa hiyo vifaa hivi havitamtaka mgonjwa kwenda hospitalini. Tutamtaka mtaalamu kwa kutumia pikipiki alionayo pamoja na kile kifaa, atakwenda moja kwa moja katika eneo ambalo anastahili kwenda na kwenda kumpatia matibabu. Nirudie tena kushukuru sana kwa msaada huu, na kama alivyosema RPC, ICAP mnafanya kazi kubwa na mna mambo mengi ambayo tunashirikiana pamoja. Tuendelee kushirikiana kwenye kila eneo ambalo mnahitaji intervention ili serikali yetu na Watanzania waweze kuendelea katika hatua za kimaendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwa makabidhiano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.